Lillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim, wa ma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye siku ya Jumamosi tumekutana na lengo ni mudhakarati, kukumbushana. Idha habba Allahu qauman arsala man yudhakkir, Mwenyezi Mungu akiwapenda watu anatumia mmoja wa kuwanasihi na kuwakumbusha. Na hata sisemi mimi nimekuja kukukumbusheni, pengine mmeghafilika kuliko mimi, la, na Mwenyezi Mungu aniepushie dhana hiyo mbaya, ila limekuja sote tufanye mudhakara, makumbushano, kwa sababu wanasema no one is perfect, hakuna mkamilifu, hakuna alotengenekewa moja kwa moja. Alkamalu lillah, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu. Wanuqsan lilmakhluq, lakini mapungufu ni ya sisi binadamu. Sisi tuna mapungufu mengi. Darsa la leo halitowahusu sana watoto. Darasa la leo litamhusu baba bora ya watoto. Lakini leo nizungumzie nikahun, ndoa, mahusiano. Nizungumzie leo ndoa zetu, na nikuahidi kwa maneno haya, ukinipa masikio ya moyo kabla ya masikio ya maumbile, kama ulioa zamani miaka 60 iliyopita utapata faida, na kama ulioa juzi juzi faida ipo, na kama hujaoa au mwanamke hajaolewa yupo jirani kuingia katika harakati za ndoa pia atapata faida.
Wengi tunaharibikiwa kwa sababu hatujakanywa na hatuna pahala pa kuambiana sisi ni humu msikitini. Na mwingine hupinga akasema mimbali za Mtume leo zimekuwa za makungwi, na kati tunaelezwa Dar es Salaam peke yake kila siku zinavunjika ndoa 300, mkoa wa Dar es Salaam peke yake. Na ninavyosema hivi, pengine nawe hapo ulipo unataka kutoa talaka au unadaiwa talaka. Na wallahi wa billahi wa tallah, ninavyokuambieni leo nimekutana na mtu mzima, wala sina umri wake na wala simtuhumu alionieleza, lakini baba huyu amelia machozi, mke wake kamkimbia, kaenda kwa bwana mwingine, ameenda kwa mwanamume mwingine na kamwachia watoto. Kitu gani kimesababisha mpaka hata kukumbuka basi watoto hakuna? Hili jambo limemtachi sana, limemuuma sana. Sasa leo tuelezane ndoa inataka nini ili tupate faida katika ile midhakara ambayo tunayo kichwani insha Allah. Na ndoa kwa nini tunaisema? Kwa sababu ni ibada, imeanza kabla ya sala. Ndoa ni ibada, imeanza kabla ya hija. Ndoa imeanza kabla ya zaka, na ndoa imeanza kabla ya huu msikiti kuwepo. Ibada zote za Kiislamu zina tarehe zake. Hija imefarudhishwa mwaka gani? Mfano zaka inatajwa sana, waqimu salata wa atu zaka, simamisheni sala, yani zidumisheni zisimame vizuri, wa atu zaka, na mtoe zaka. Hii zaka imefarudhishwa mwaka wa pili, zaka ikasimama mwaka wa pili. Hija utakuta mwaka wa kadha. Sala hii mwaka wa 11. Kwa hiyo hapa Maka walikuwa hawasali masahaba. Mtume anakwenda Isra wal Mi'raj ndo anatuletea zawadi ya sala, si ndio ilikuwa hivyo? Lakini ndoa sasa, yani kabla ya maisha ya dunia kuwepo binadamu, ndoa ilitawala. Mwenyezi Mungu alimfungisha ndoa baba yetu Adam na mkewe, akimwambia maneno mazuri, ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragada wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Yani sisi hatujazaliwa kamletea mwenziwe, hakuna maisha ya mtu pekee. Na ndio maana anasema wa khalaqnakum azwaja, tumekuumbeni mbea mbili, mke na mume. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Hapa bado kataja ndoa tu. Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Hizi zote ndoa tu. Nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum. Hizi zote ndoa tu. Uguse hadithi utachoka. Ndoa. Sasa na leo tumepata kibali na ijaza na ruhusa kutumia mimbari za Mtume Muhammad kuongelea mahusiano. Waingereza wanasema kifo na mapenzi ni vitu haviepukiki, bali mapenzi leo yanarani dunia sana, yanashughulisha dunia. Leo kullu hizbin bima ladaihim farihin, kila kundi kutokamana na mambo yao, future zao, linajigamba na mambo yake. Ni vigumu mwanasiasa, mtu wa siasa akashabikia mambo ya kidini, si mambo yake. Ni vigumu alokuwa askari, askariyun wa askaria, polisi mume polisi mke, aache kushabikia mambo ya wanajeshi, mambo ya magereza, aje kushabikia Waislamu wajaidina mfano wake. Lakini pia ni vigumu watu wa mashurat na mazoezi waje kuwashabikia kikosi cha mateja mfano wake. Ni vigumu sana. Kila kundi lina sera zake, lakini kuna kundi moja, na ni vigumu Muislamu kushabikia mambo ya walokole na hata kusikiliza. Namsikiliza padri fulani ananikosha, anaongelea imani, bali takwambia makosa bwana. Na hata wao ni vigumu eti Mkristo kafungua redio yake anasikiza hutuba ya Ijumaa, si mambo yake. Lakini wallahi kuna kundi hili, kila mwanachama anasahau chama chake, na ilo jambo akiliona lipo hatizami kaongea nani, kaongea msela, kaongea muungwana, kaongea kichaa, kaongea Muislamu, kaongea Mkristo, atalipa masikio na atalichukua na atapiga hatua. Unajua ni jambo gani? Mahusiano, mapenzi. Ingia YouTube, ingia TikTok, utaona zile nasaha au maneno yanayosikilizwa sana, basi yanahusiana na mapenzi. Father fulani, pasta fulani akiamua kuongelea mambo ya mahusiano, utakuta kipande kile ambacho kimekosha kitatupwa, basi utamkuta hata Muislamu atakichukua tena ataandika komenti yake, huyu pasta ananikosha sana. Utafikiri ana nasaha zake, lakini anamsikiliza kwa kuchagua, amefika pahala pake. Na anaweza akagombana na mkewe au anataka suluhu na mkewe, anamtumia vile vipande vya pasta. Umeisikia hiyo? Hata wana music, Hawana wanachokiimba watu wa music, mapenzi na nyimbo. Tafuteni, kama kumeimbwa nyimbo 10, moja itaongelea mambo mengine zote. Nakupenda, unanitesa, takufa, sikuoni. Na unamkuta mtu anasema wallahi hii muziki tu ni haram, lakini inanitia imani. Haikutii imani, haikutii imani kabisa. Na mwanamuziki akiimba nyimbo ya mapenzi akaipatia, inasikilizwa kwa kiasi kikubwa sana, anapata followers wengi, anapata viewers wengi, na watu wanaibariki ile sauti yake kwamba amepita. Sipendi kutaja taja watu majina, lakini tizama wanamuziki wa leo, Diamond, Alikiba, sijui Zuchu. Zuchu anaimba, wallahi kuna wimbo mmoja manake hatusikii, lakini unasikilizishwa, hani hani, basi inasikilizwa mpaka na watoto. Nyi watoto mnajua hani manake nini? Hani ni asali, lakini angekuwa anaizungumzia asali kama asali, hata watu wasingesikiliza, hata watu wasingesikiliza. Maana ile asali utamu wake imemithilishwa, kwa ule mfano unaingia moja kwa moja. Ndio mtu mmoja nikamwambia, ulijiponza. Yeye anauza asali. Sasa kuna mteja wake mmoja ananunua sana asali. Sasa hakujua jina lake, akawa amemwandika Hani. Usiku amelala, message ikaingia mke wake kusoma, imeseviwa Hani, na ile message inasema Hani nataka tena. Mke pressure na kupiga sauti ya mwanamke, bwana nataka tena. Basi mpaka kuja kusuluhisha, huyu Hani anataka nini tena? Ambia asali mke wangu. Simjui jina lake, nimemwandika Hani. Sasa leo utasikia Hani, zinapigwa pigwa nyimbo zile, watu wanasikiliza, zinawakosha mapenzi. Na mtu akiwa shekhe au akiwa mwimbaji, akiwa mzungumzaji sana mahusiano, anasikilizwa sana, hasa na wale watu walioteswa. Mara nyingine wanamtaka, wanajua vile anavyozungumza, pengine naye yuko hivyo hivyo. Kuzungumza na kutenda ni vitu viwili tofauti, asikudanganye mtu. Naam. Kwa hiyo hapa tumeona mtu aliyokuwa serikalini akisikia lecture inahusiana na mahusiano atasikiliza. Mwanajeshi na ukamanda wake akisikia hiyo habari atasikiliza. Muislamu na sio kwa Muislamu. Basi na sisi tuizungumze kwa usahihi leo habari ya mahusiano, mapenzi. Na hii ni nyimbo haichoshagi kabisa, ni nyimbo tamu kwa kila mmoja. Waislamu, leo nataka nizungumze nafasi ya mwanamke na nafasi ya mwanaume katika mahusiano. Naanza kabla hujaingia ndani ya ndoa, unatakiwa utambue mambo ya biolojia na mambo ya kisaikolojia yanayohusiana na mwenza wako. Lazima utambue tabia za mwanamke ni zipi, anataka nini, na mwanamke na wewe pia atambue ukoje, unataka nini. Watu wakioana, kila mmoja anakuja na mkataba wake. Mwanaume ana mkataba wake na mwanamke ana mkataba wake, na hii mikataba haiwezi kusimama yote miwili ndani ya nyumba. Ikisimama yote miwili, Ni fujo. Lazima mkataba wa mmoja wao uvunjike, na mara nyingi mkataba wa mwanamke ndo unaovunjika, lakini si kwa udikteta, kwa makubaliano. Mwanamke akikaa siku 40 anakuwa mfano wako. Mwanamke anakusoma siku 40 tu, huyu baba ni mkali, huyu baba ni mcheshi. Mwanamke anaweza kuishi na mtu yoyote ambaye watu hawawezi kuishi naye. Mwanamke ni mwepesi kuambukizwa. Ndio utakuta binti mdogo anaishi na jambazi, watu wanamuogopa, yeye hana hata wasiwasi naye mwanamke. Kwa hiyo pia kuna miko na wewe ya kukaa na mwanamke, unataka akuzoee vipi? Bali watu wengi sisi tumewaharibu wenyewe wanawake. Nikupe mfano. Mfano leo mtu mmoja amenifuata anasema, Ustadhi, mimi mke wangu wa mwanzo hataki kusikia chochote, nimeongeza mke mwaka sasa, anataka nimpe talaka mke mwenzie au niondoke mimi. Nimechanganikiwa ustadhi. Na anasema sasa hivi naondoka. Sasa nipe fatwa, huyu nilotoka naye mbali, tushazaa, nimwache aondoke zake, nsimnyanyapae mtoto wa watu, au huyu wa sasa hivi kwa sababu sijajua maisha yake yako vipi, niachane naye nimshikilie mke wangu. Nipe nasaha. Na je, hakuna dua yoyote? Nikamwambia ili jambo limefika sehemu yake, nami nipo katika ibada ya ukewenza, na mimi naweza nikakwambia napata raha hatari. Jambo moja zuri hili, jambo tamu hili, kwa nini umeshindwa? Nashangaa bwana, mke kabadilika. Nikamwambia wewe ndo una matatizo, hujawajua wanawake na wake zako wote hawa ni wazuri, na kuongezewa mke mwingine na Mwenyezi Mungu, hii ni neema, kwa sababu kila mwanamke ana kheri zake. Yaani niseme hivi, hakuna mke bora kumzidi mwenziwe. Ukipata mke wa mwanzo mathalan, yule mwanamke tamam, utaona kila kitu ametimia, amefiti, hakukeri, hana tamaa, mpaka unasema kwa nini naoa tena? Lakini Mwenyezi Mungu akikuletea mwanamke, kuna vitu ataka kukuongezea. Sasa mwanamke, ili vile vitu vyake uvipate, kwanza umpe nafasi ya kuonesha mambo yake. Allah anasema litaskunu ilaiha, litaskunu ilaiha. Hao wanawake wote, awe mweupe au mweusi, awe kasoma awe hajasoma, ubora wa mwanamke unatokea hapa, ili sisi tupate utulivu kutokamana na wao. Hii dhamiri ilivyopita hapa ina maana utulivu haupatikani kwa sababu ya mwanamke ni mrembo. Utulivu haupatikani kwa sababu mke wako kasoma sana. Hivyo havileti utulivu. Mara nyingine wale warembo ndo wana changamoto, unasemaje? Mara nyingine wenye vipato ndo wana changamoto, unasemaje? Mara nyingine wale wasomi ndo wana tabu, unasemaje? Mara nyingine wale wajinga wazubafu ndo wenye tabu. Utulivu unapatikana wapi? Kwa sababu mwanamke mzuri? Kwa sababu mwanamke msomi? Hapana. Utulivu Mwenyezi Mungu amewapa vitu, akiamua kuvitoa ndo unapata utulivu. Haupati utulivu kwa sababu mke wako mweupe, hilo halipo. Na wewe ndo una funguo za kufungua ule utulivu kwa mke au kuufunga. Kwa hiyo hakuna shaka, wako wanaume ambao hawajui malezi, hawajui kulea, Wamewapata wanawake wazuri ambao waliaminiwa kwenda kumpa utulivu, na alivyotoka kwao alitoka na jazba hiyo, kafundwa mtoto wa watu, kapelekwa mkolani, mume mfanye hivi, mume mfanye hivi, na kaja na nia hiyo safi. Lakini wewe ume switch off, umefunga maeneo ya utulivu, hukuweza kumtriti vizuri, umeharibu mwenyewe, wallahi mwenyewe umeharibu. Na wengi ndo hapo. Kwa sababu gani? Hatuna taaluma ya wanawake. Kila mmoja alofanya harusi, alofanya sherehe, alofanya kuoa, tulitanguliza muhimu, lakini muhimu zaidi tuliacha. Asema yuqad tuqaddimu al-ahamma thumma al-muhim, tuqaddimu al-ahamma thumma al-muhim. Siku zote nitakiwa unatanguliza muhimu sana, kisha ile muhimu ya kawaida. Katika kuoa tumetanguliza muhimu muhimu, aham shai tumeacha. Tumetanguliza kutoa mahari, tumetanguliza nguo za harusi, tumetanguliza pa kuishi, lakini kitakachoendesha ile ndoa, injini ya ndoa, elimu ya ndoa, hiyo bajeti hakuna. Naweza kukuta harusi hii imeponza milioni 100, lakini bajeti ya elimu ya ndoa iko wapi? Hakuna. Hawa wenzetu wa Kristo hapa wametuacha mbali. Wakristo kwa sababu wana tabia, wanajua wao wakioana hawaachani, wao hawaamini kuhusiana talaka. Kwa hiyo huanza kupata semina ya ndoa mapema, wanahudhuria mahudhurio ya ndoa hata miezi 6, kisha mume mtarajiwa anapewa cheti na mke mtarajiwa anapewa cheti. Wakiingia ndani ya ndoa zao wamesoma, wanaijua ndoa, so wenyewe wanajua hakuna kuachana. Sisi wenye mtume wetu tunachukulia simple vitu hivi, na sisi Waislamu kwa hili tunatia aibu. Ndoa za Waislamu wengi, fanya bahthi, kifanya tafiti, miezi 6, miezi 7. Na hatutaki kuambiwa ukweli, lakini tunaumiza sana wanaoachika. Wanasema chizi anachekesha kama si wako. Akipita chizi, anachekesha kweli yule chizi, kwa sababu si wako. Awe ndugu yako, ufikiri atachekesha au anahuzunisha. Kwa hiyo ukisikia tu talaka talaka, jamaa kaacha mkewe, kiwepesi wepesi, awe ni mdogo wako kaachwa, awe ni mamako kaachwa, awe ni dada yako kaachwa, hivi hujui mtu anayeachwa kashashuka thamani. Hapa si tulokaa. Nani anapenda kumuoa binti ambaye kashazalishwa mara 3, mara 4, mara 5? Nani? Hayupo. Hakuna anayependa kula mifupa ya mwenzie, hayupo. Jana nilizungumzia faida 10 za mwanamke kuwa bikra. Nikasema miongoni mwa faida hizo nilitaja mengi. Na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwayo anasema mwanamke msichana anatosheka na kichache. Na kichache kuna maana ya ndani na ya nje. Haijui pesa, anajua mapenzi. Kwa hiyo ukimpa kichache anafurahi kuliko yule ambaye kashaolewa na tajiri, kaolewa na maskini, kaolewa na mfanyabiashara, changamoto. Anashindwa kuelewa haya maisha mapya. Yule alikuwa nacho, huyu hana. Hata kama mumewe kafa, ataka ile hali iwe kama sasa hivi, changamoto. Lakini kichache anachochosheka nacho mwanamke msichana, mambo ya ndani, kuliko yule ambaye ameshaenda jaula za kila mwaka, shaolewa kule, kaolewa kule, akija kwako sema mtihani, hamna kitu. Anajua kabisa bora nilipokuwa na yule rafiki yako umekuja kunirithi, lakini wewe si mume kama yule rafiki yako. Najisikiaje? Lakini mwari ukiwa na jadhba anajua ndo ilivyo, na ukiwa dhaifu dhaifu anajua ndo hivi hivi. Kuna faida sana kuwaoa wari.
Lakini faida ya pili ya mwali, ana upendo wa kweli, kwa sababu wewe ndio ulioanza kumuonesha duara hili la mahusiano. Atakupenda sana, atakung'ang'ania sana. Na wewe mwanaume ukisikia tu leo na mwali unajisikiaje? Tunawashangaa mabradha, watoto wadogo wanaenda kuoa wazee. Kuna faida? Sasa leo huoni. Na faida ya tatu nikasema, mwanamke mwari, mwanamke bikra huolewa haraka sana. Yaani ukisikia nyumba wanarudisha wachumba, babangu huyu mchumba wa 10 anamrudisha kila anayekuja, huyu achana naye, hana tabia nzuri. Wanajeuri kwa sababu wanajua huyu mtoto mwari, huyu mtoto mwari. Lakini mjane, yani ikija riziki mtu mwenyewe ataeleweki, kaja na msuli ambia usimkatae, ndio ushachacha hivyo, shauri yako. Mpaka riziki haiji, mpaka anapeleka ujumbe msikitini, jamani, nyumbani yupo mtu. Na wewe unaona unatunukiwa used. Kwa hiyo miongoni tukawashauri hata wale mabinti ambao girlfriend na boyfriend wasikubali kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa, kuna madhara, kwa sababu pengine asikuoe, kwa sababu hujui kesho yako itakuwaje. Kwa hiyo kivyovyote mwanamke bikra thamani yake ni ya juu. Sasa ukamuoa ukamwacha, ushamshusha thamani. Mwanamke akiwa mtoto mdogo, kifua chake tunapenda, lakini mwanaume ana kinyaa, hataki kumchukua mwanamke kifua chake kama kanda mbili, ndio kishalegea tena, kisha faidi mwingine, mimi napita kwenye scraper scraper. Sasa kuwaacha wanawake kunauma, tena kunaumiza kiasi kikubwa sana. Sasa sisi tumepewa talaka, lakini zikitoka ovyo ovyo ni dhambi, ni makosa. Talaka inaondosha ushemeji uliokuwepo, talaka inavunja mapenzi yaliyokuwepo, talaka inavunja undugu uliokuwa unatawala. Talaka, na hiyo talaka yahtazu arshur rahman, inatingisha arshi ya Mungu, na hiyo talaka Mungu mwenyewe haipendi, wewe ndio unaipenda. Na kuna watu hapa ni mashupavu, kosa dogo tu takuacha ujue. Kavipi tuachane, takuacha. Hichi kilma sio kizuri kutawala ndani. Mara nyingine mshajukuu mnaachana nyie, sisi wadogo tutafanya nini sasa? Aibu hii. Niseme jambo la kuuma kidogo Maana tabia yetu hatutaki kuambiwa ukweli. Tukiambiana ukweli tunaradiana. Mara nyingine wanaongoza kuacha mashekhe. We shekhe umeacha mara 20. Kweli wanawake wote watakuwa na ila hawa? Watoto wa watu ujue hao. Mtume kamwacha nani? We utakuwa shekhe kuliko mtume. Kiona mtu anaoa anaacha, mchafuzi wa watoto wa msimpe. Kija fukuza huko. Simpe. Simpe. Unaoa unaacha, unaoa unaacha. Wafikiri mzuri sana. Yaani watu wanaona kile kivuli cha dini. Sasa we utakuwa una khiana. Unakuwa una khiana we Muislamu. Watu wanakuona we mutadayyin, kwamba pengine pale tukienda tutapona pale. Nikwambieni kitu. Nasema sitaki kuwataja watu. Kuna watu wanawapenda kina Diamond. Tamam. Yaani wamekuwa na upenzi nao ile muziki. Japo hawasali, pengine si Waislamu, lakini hawatamani watoto wao kuishi na watu wale, kwamba yule nampenda, natamani nimuozeshe binti yangu. Wapi? Mwenyewe anahisi bonge la muuni pengine katika dhana.
Anapenda tu kumuona mambo yake, lakini hataki kunasibisha familia yake wala mke wake. Lakini sisi mashekhe, yani mtu anakupenda mpaka anakutunuku, anasema shekhe, mimi naye binti bwana. Mama mmoja alitoka Mombasa zamani, mama mmoja ya Kiarabu alikuja Tanzania zamani. Alipokuja Tanzania akasema, shekhe, kilichonileta na mwanangu anasoma, yani sioni mtu yoyote, nataka akimaliza uoe. Na si huyo tu, wengi. Siku moja nilikuwa nikizungumzia malezi Masjidi Mwanza kule Ilala, alinialika Sheikh Wakati kule, Sheikh Abdul Wakati. Basi nikakutana na mzee mmoja wa Kiarabu kutoka Pemba, akanipa mkono, akaniambia, Sheikh Othman, usiogope, sema bwana, kama huna mke nitakupa mimi naye binti yangu, na kama ushaoa wa kwanza nitakuongeza wa pili, na kama wa pili unaye basi nikupe watatu. Wallahi kama una watatu wanne mimi nakuongeza. Nikataka kupata faida, nikamwambia alakh, kwa nini umependa kuniozesha? Ni huu ufupi nilokuwa nao au ni kanzu ya leo imenikambia? Kwa maneno uliyoyatoa na imani mwanangu ataingia mikono salama. Umeona hii kauli? Wallahi ataingia mikono salama. Kumbe anaingia mara nyingine mikono ya jambazi. Umemponza Mtume, nje una nembo ya Kiislamu, jambazi, jambazi. Nilikuwa na rafiki yangu, sisi ni tabligh, sisi tabligh, jamaati da'wa wa tabligh. Tukaenda kuoa kwa as-salafi, salafu salih, masalaf, unajua misimamo ya as-salaf. Kaka walikataa, matablighi hawa ubadul kubur hawa. Lakini unajua mapenzi yana nguvu. Binti akasema, midamu amesema la ilaha illallah, niwekeni mbali wanswari wenu, mimi nataka. Ikabidi walegeze kamba, watafanyaje? Ndio kishapenda binti. Sikiliza maneno haya. Ikabidi wale mabwana washuke, washuke, washuke. Sema basi inshallah ni Waislamu wenzetu, kwa sababu dada kishapenda, pengine tukawaingiza kwenye usalafu baadaye. Nikaitwa, shekhe, twende bwana nkaoe. Saibu yangu tukaenda bwana, na vilemba vyetu tumependeza. Tulivyofika kule tunakutana na ndugu zetu Ansari, ile kanzu nisfu saki na karibia magotini, nusu ugoko. Akamwambia, bwana umewezaje kuingia hapa kwa askari wa mtume hapa? Akamwambia, baba, mtoto kisha data, we tuingie, Allah kishafungua. Kwa hiyo hawa watu hawakuwa radhi kumuozesha huyu, lakini binti kashikilia. Wallahi, baada ya wiki 3 yule bwana kamwacha yule mwanamke, yule bwana kamwacha mbele. Naambia shekhe, unamwacha kwani kuna sababu ya msingi? Shekhe, kantoka tu moyoni, simpendi. Nilisikitika sana mimi, nilisikitika kweli kweli, mpaka yule binti siku moja ananihadithia, ambia ustadhi, wallahi siku moja nikajiremba kwa ajili ya mume wangu, alivyokuja kuniona nimejipakapaka, kaangalia pembeni, hataki kuniangalia. Ambia sasa ndio umefanya nini kama kinyago? Nilikimbilia bafuni nikaenda kunawa mihina yote. Basi siku zote mimi nilikuwa nakaa kwa kulia tu, nimewaasi kaka zangu, nikaona ustadhi wa nguvu, imani yake, na nikasema kwa sababu ni mtu na dawa na tablighi, wanakuaga na imani kubwa hawa. Leo kaniacha bila kosa, eti hajisikii kuwa na mimi, mpaka ananitongoza, mpaka ananipa misimamo ambayo si ya kwangu, nimeridhia. Alikuwa hayo yote hajayaona haya. Hivyo ndo Waislamu tunaoenda nao hawa. Alilia. Sasa ufikiri yale machozi yanaenda hivi hivi, unamchoresha mtu kwa nini bwana?
Kuachana ni kawaida, lakini mwanamke anapenda aache yeye, sio aachwe. Ni kumtia nuksi mtoto wa watu. Kwa hiyo ndoa hizi, Allah Allah fi nisa, tumuogope Mungu kuhusiana na watoto wa watu. Kwa hiyo lazima tufinyane finyane, tukae sawa. Hatuna uadilifu ndani ya ndoa kabisa. Sasa mwanamke kuna vitu akivitoa wewe utapata utulivu. Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukianza kuisoma afya ya mwanamke ipo kama ifuatavyo. Mwanaume ni mgumu sana kusamehe. Naenda wawili wawili tuelewane. Wewe ulivyo ni mgumu sana kusamehe, lakini mwepesi kusahau. Mwanaume ana sifa mbili ambazo sifa mbili hizi na Allah Jalla Jalal naye anazo, na si vibaya kushirikiana sifa, kufanana sifa. Si vibaya kufanana sifa, vibaya ni kushirikiana zile sifa. Sifa ambayo mwanaume anayo na Mwenyezi Mungu anayo, inna Allaha yagharu, Mwenyezi Mungu ana wivu na mwanaume ana wivu. Wanawake wanajua wana wivu, lakini wivu wao hauwazidi wanaume. Mwanaume ana wivu sana, ndio maana anataka kila mwanaume ataka mwanamke mwari, msichana tu. Mwenyezi Mungu ana wivu. Wa ghairatullah, na wivu wa Mungu, an yati almar'u ma harrama Allahu alayhi, ni mtu kufuata Mungu aliyoyakataza, unamtia wivu Allah pendi. Mwanaume naye ana wivu. Mwanaume na wanaume wana wivu mbaya sana. Manabii wote walikuwa na wivu, na Mwenyezi Mungu anataka kila mtu awe na wivu, lakini asichupe mpaka. Mwanaume kama atamuona mkewe kasimama na ustadhi, wanaongea wananong'enezana, kila akipita na shughuli zake anaona wanaongea, japo wapo karibu na nyumbani kwake, lakini hawasikii wanavyosema. Kila akipita wanaongea, yatamkera. Mwisho kabisa utamsikia atasogea pale, atamuuliza ustadhi, ustadhi, karibu bwana, karibu shekhe wetu, tukusaidie nini bwana? Nafikiri anahitaji kutoa msaada. Introduce, anaji introduction, ambia maanake mwenyewe niko siko mbali, huo mchuma mimi tena. Unaweza mama fulani, ukimaliza bwana uletee hivi, ili ajue tu, ili ajue tu. Siku moja walikuja wateja wangu kule ofisini kwangu, wanawake wawili na mume mmoja, mwanamke na shoga yake na mume wake. Sasa yule mwanamke kamleta shoga yake, shoga yake akiingia naye anaingia. Sasa wanaingia ofisini kwangu wanaongea muda mrefu. Mume anaambia subiri, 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 usiende kusikiza matatizo ya mwanamke, tunaingia kwa daktari ndani. Hata mimi siwajui kama amekuja. Sasa wanaingia wanaongea muda mrefu, yule bwana roho inamfurukuta, yakamshinda. Mwisho kagonga, kaingia. Sheikh, samahani bwana, nakuvurugieni. Nikasema usije ukapata safari ya kutoka hatujasalimiana. Mimi mume wa huyu bwana niko pale, tuendelee inshallah. Nikaona nikusalimie na kuona tu kwa mitandao, nikamwambia asante. Ile anatoka tu wale wanawake wakacheka, hey, halo. Nikamwambia ha, nyie mnachekaje hivi mbele ya Sheikh? Ambia wivu, roho inamdunda. Ambia hata hakujui, hakujui. Alikuwa anataka kuja kuona mazingira. Kaambia huyu ndo mwanaume. Lakini kuna wanaume wa kileo hawana wivu bana. Yaani mtu Kaongeza mke, kisha mke wake kakasirika, akamwambia we kama umemwaga ugali mimi na mwaga mboga, we si umeoa kibinti kidogo na mimi nitatafuta kijana kidogo kitaniridhisha. Unakuta mtaani anatafuta kijana bodaboda, anafanya balaa zake. Kisha mzee anaambia mke wako kafanya hivi, ambia sasa, anaitwa kijana yule, anaambia lipa faini, tufunike kombe mwanaharumu apite, tufanye ameisha, usirudie tena mchezo wako. Yani hana hata wasiwasi. Unachaje kuwa na wasiwasi bwana? Wivu lazima. Sifa ya pili ambayo mwanaume anayo, Mwenyezi Mungu anayo, Mwenyezi Mungu ugomvi wake hataki kushirikishwa na yoyote. Na mwanaume naye kisima cha mfalme haruhusiwi kuchota mwingine. Kwa hiyo mwanaume akimkuta mkewe kamsaliti, ni vigumu sana ndoa hiyo kusalimika, hasa mtu awe kama Othman Michael. Tuanze na hapa kwanza. Sijui nyie wenzangu, sijui nyie wenzangu kama ile inna Allaha ma'a sabirina mnayo, tabarakallah. Shekhe mmoja ananiambia watu wa subra wakipigia mfano wa subra, wakasema mfano wake, usikie mtu kachukua mkeo kaenda naye pahala, na we ni askari ukachika bunduki ukaenda mpaka pale, usema kweli wapo. Ulipofika kuvunja mlango unawakuta kama walivyozaliwa, na hapa hata ukiua ukamatwi. Basi baada ya kuwaona, baada ya pale ukasema swil man qata'aka, Mtume akwambia muunge anayekukata, wahsin man nasaa ilaika, msamehe alokufanyia unyama, wafu amman dhalamaka, msamehe alokudhulumu. Yule mtu ukamwambia ya akhi, mimi nakusamehe kwa ajili ya Allah habibi, tukumbatiane yaishi. Watu wa subra anasema kidogo umejaribu subra lakini bado iwe. Nikasema kama ndo subra hiyo, mimi kila siku nitakuwa nashindwa. Nyie mnaweza? Kama pressure na sukari haijapanda hapo hapo, unaona mchezo. Mzee watu asubuhi anakuja analia, tamani hata kumfuta machozi. Yani she, unaona mchezo. Usiombe. Kwani ni wao tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyozushiwa mkewe kaibiwa, Mtume alichanganikiwa kila saa anamuuliza Saida Aisha, fa innal abda idha adhnaba, mja akitenda dhambi akitubia, taba Allahu alaihi, Mungu anamkubalia. Wa in kunti almamti bidhambin fatubi ila Allah, kama umekosea mke wangu Aisha, tubu kwa Mwenyezi Mungu. Kisha anaenda kwa wake zake, niambieni Aisha hajafanya kweli? Mtume ushaambiwa tokea jana ni uzushi, mbona niambieni, msinifiche, msinifiche. Kama uliza mama Aisha, niambie umefanya. Yani unajua mwanaume ile akikazia, utaniambia tu, mimi nakuambia. Mpaka mama Aisha akamwambia, ya abati ajiba anni rasulillah, baba wewe unajua mwanao nilivyo, niko smart, sina tamaa, kwetu hujanifundisha hivi. Mjibu Mtume. Sayyidina Abubakar anasema lastu adri, hata cha kujibu sina. Mama ajibi anni, mama njibie. Mwenyewe akasema sasa Mtume, kila ninachokuambia unielewi, basi na mimi sijibu, ila jibu langu ni lile liko ndani ya Qur'an. Mzee Yakubu anasemaje? Fasabrun jamil wallahu almusta'an ala ma tasifun. Mungu atasaidia. Sasa mwanaume ni mgumu, lakini mwanamke mwepesi kusamehe, lakini mgumu kusahau. Mwanamke alivyo atakuta message ndani. Mwanamke alivyo atakuta umemsaliti. Mwanamke alivyo atakusikia unapigiwa simu. Mwanamke alivyo Atakusikia unaongea na watu wako, umejisahau, unajua umekata, ila haula, kumbe simu haijakata. Huyu mwanamke atakasirika, atapanda juu, mara nyingine ataondoka kwao akikwambia unanidhalilisha, unanitukanisha, haujakinai bado wewe mtu mzima unatembea na watoto mtaani, unaniaibisha. Utamtaka radhi, yatawekwa chini, utamkuta anasamehe, tena anasamehe kirahisi, lakini hasahau. Sasa ni wahusie wanawake, sisi wanaume ni wagumu kusamehe. Sasa usije ukatelezeshwa ukitegemea mumeo atakuelewa. Hakuelewi, atakuacha, atakupiga, atakudhuru, hana subira, na siku hiyo hiyo atatoa talaka. Lakini na sisi wanaume upande wa wanawake, tusiwaone ni wanawake ni wadhaifu, na usione yale maudhiko yake kwamba hayana faida. Yani kasiriko la mwanamke, wanasema moyo wa mwanamke uliojaa hasira na hamaki unafunga zile swichi za kutoa utulivu. Yani mwanamke alivyo hisia, ukimwona mkeo ana hisia hata za kimapenzi, umejua kuishi naye sawa sawa. Lakini kadri unavyozidi kuufisha moyo wake, ukimgusa hivi kama ukuta, hahisi chochote na wewe, na asipohisi na wewe hawezi kukupa mapenzi, kwa sababu hisia Allah ndo kaziweka. Yani si unaona simu ina chaji, chaji ya ndoa zetu ni mtaji wa hisia. Ndio maana wanawake tunawasa wasikeketwe vile hovyo hovyo. So mtu akitahiriwa hovyo hovyo akiwa hana hisia, ni vigumu hata mchana kuituma meseji kwa mumewe, mume wangu umekula za mchana. Hizi nazo zinasaidia hizi. Na hata wewe unajua kwa nini unafanya kazi kwa bidii. Mwanaume yeyote yani akianza kupata kazi nzuri anafikiria nitakapooa mke, nitakapoishi katika nyumba yangu itakavyokuwa hivi. Yani unafanya kazi kwa bidii ili watoto wazuri wa kike wasikupite, si ndio hivyo jamani? Na miongoni mwa mafanikio ya mwanaume ni kupata mwanamke mzuri. Lakini kwa sababu gani unapenda? Kwa sababu una kitu kinachoitwa hisia, na hisia zikikuondoka, huo ni maana ya wanawake. Sasa mwanamke hisia zake zinaongezeka na zinashuka, wewe ndio unaziongeza. Moyo wake ukiuvuruga, basi unamkuta anashuka kihisia. Kwa hiyo mke wako kama anakuamini, mwache akuamini, usipoteze uaminifu. Kama mke wako anakupenda, usitafute sababu za kumuudhi bure bure. Mwanamke ukiongea neno hata kwa utani, lakini limekuja vibaya, kalielewa vibaya, likiingia moyoni linaharibu moyo wake, afu alitoki. Mkigombana kidogo tu, wewe siku moja si uliniambia utaniacha? Wallahi nilikutania. Utani gani ule? Wewe umeniambia utaniacha, na wewe mwenyewe unajua hapo. Na bahati mbaya sasa kina baba, na kuongezea faida nyingine, miongoni mwa madhaifu ya wanawake, Mungu kawaumba wana tabia ya kuelewa vitu vibaya. Waweza ukaongea jambo kwa nia nzuri, yeye akili yake akalisarifisha kinyume kabisa. Kwa hiyo itakiwa pia uwe makini, sio unavurumisha maneno tu, hasa pale ukikasirika na kuambia hivi, usiseme, subiri. Basi kukaa kimya kunatosha zaidi. Na mwanamke pia ukipenda kufokeana naye, una share naye authority, una share naye mamlaka ya utawala. Hata mtoto wako, mtoto kakosa, we fulani, mbona baba mimi mwenyewe nimempiga kaniambia hivi. Baada ya pale usiseme kitu we mzee, kisha ukaondoka zako. Baadaye ukamwambia baba njoo, ile tabia sijaipenda. Anakuelewa, anakutaka radhi. Lakini pale mmebishana na mtoto, mnagawana mamlaka kabisa. Na watu wengi leo wamegawana mamlaka na wake zao. Kwa hiyo hana sauti mbele ya mkewe, akipanda mke na, yani usikubali kupandishiana sauti na mkeo hata siku moja. Na ukiwa si mtu wa kusema mara kwa mara, basi ukisema basi ananyamaza. Lakini wewe jambo dogo nongwa, Mtu kavunja chupa ya chai, unamtukania mpaka babake na mamake. Hii chupa imekuwa ina thamani kiasi gani? La tadribu imaakum bikasrati inaikum fa innaha ajal kama ajala nas, msiwapige wafanyakazi wenu kwa kuvunja vyombo vyenu, kwa sababu hivyo vyombo vina mida kama mida ya watu. Lakini we kadha ya mama, kwa sababu chupa ya chai tu unanongwa. Tusikilize. Kupitia jambo hili, kinachotakiwa sasa apatikane mume rafiki na apatikane mke rafiki. Asiwe mume tu, kuna mume rafiki na kuna mke rafiki. Unajua mume rafiki anakuwaje? Mume rafiki ni yule ambaye mnaambiana kila kitu. Unajua mke na mume washakuwa mwili mmoja, na tafsiri ya zawaj, kilma zawaj ni mchanganyiko wa mwili wa mke na mume kuwa roho moja, kuwa mwili mmoja. Kwa hiyo lao pia linakuwa ni moja. Ndio maana mmoja wao akitaka kubadilisha nguo hakuna mwingine anayesema ngoja nitoke au subiri, wala hakuna anayemshangaa mwenzie. Unajua rafiki yako unaweza ukamwambia lolote. Unaweza ukamkuta binti wa shule, ya lalasaf malasafi shadid, akabeba mimba bila kuolewa, yupo shuleni, natokea amwambii mama yake, kwa sababu yeye ni mama tu, si mama rafiki, wala hamwambii dada yake, wala hamwambii mzazi wake, na familia nzima hawajui, lakini akajua rafiki yake. Akamwambia rafiki yake, shoga, nimenasa na mimba kadha kadha. Hata baadaye likija kubumburuka, na yule rafiki anaekti kana kwamba hajai kusikia, anashangaa. Kwa nini asimwambie mama yake? Kwa nini akaenda kumwambia mtu baki? Kwa sababu huyu ni rafiki yake. Sasa wewe, huyu mke wako, wewe una mke rafiki au wewe utakuwa na mume rafiki? Wewe mwanamke, wewe mumeo una uwezo wa kuona kitu ambacho hata wazazi wake hawezi kuona katika mwili wake. Umepata mamlaka makubwa. Yaani mkeo una alama mwilini, una kidonda mwilini, una ulemavu, una lolote mwilini, mpaka sehemu ambazo unavaa nguo ya ndani, unavalia boxer, unavalia msuli, unavalia suruali, unaweka na kanzu na koti, unazificha zisionekane. Lakini kuna mtu yeye anaziona, yani amepata mamlaka makubwa. Sasa ameweza kuona sehemu hiyo ya mwili, lakini ameshindwa kuona angalau tarakimu 4 za muamala wa Tigo Pesa, namba ya siri. Ameshindwa kuona siri namba ya benki. Huyu si mke rafiki, unamficha. Tunawaficha. Yaani unamkuta mwanamke hajui hata kiwanja cha mumewe wala nyumba ya mumewe, wanajua madalali na ndugu. Kuna hatari hata ukifa nyumba zako zikachukuliwa na madalali, watoto wakakosa, si ndio wanaojua? Huyu umemficha. Mmoja alipata ajali, sasa anakufa, ambia mkewe nakufa, nakufa, lakini mke wangu pale nimekuwekea milioni 100 pale, nimeweka milioni 100 pale pale, milioni 100 wapi baba? Pale pale pale, mpaka roho imemtoka. Watu wakalia, wakazika, wakafanya matanga. Mwanamke asema alhamdulillah, alhamdulillah, hatujaachwa maskini, tutasomesha watoto, tumeachiwa milioni 100. Milioni 100, naam. Ziko wapi? Ziko pale. Wapi pale? Hapajulikani. Kizazi cha leo, dada anazijua zilipo, asemi. Jamani, ndivyo sivyo? Asemi. Umeshindwa kuelewa kwamba mkeo ni mrithi wako. Ameweza kuona mwili wako, lakini ameshindwa kuona Tigo pesa yako muamala siri namba iko wapi? Yule ambaye ana mume rafiki humpa mke wake visa card, humpa mke wake kadi ya benki. Mke wake akitoka, ukitaka kutia mafuta, mke wangu utachukua hivi, utatumia hivi, kwamba hawa ni mume rafiki na mke rafiki. Anakujaje mke rafiki na mume rafiki? Ili aje mke rafiki na mume rafiki, kwanza muwe na distance ya kuaminiana. Changamoto nyingi ya ndoa hatuaminiani, yaani ule wivu umepitiliza. Hili ni tatizo. Lazima uweke distance ya kumwamini mwenza wako. Isiwe akitoka tu, huyu si mjanja mjanja huyu. Yaani unamkuta mwanamke hana imani na mumewe. Mume akitoka kwenda kazini, kumbe kakodiwa bodaboda. Unaendesha gari, kila ukifika ukipunguza mwendo unaona bodaboda anasimama. Ukiingia hivi unakuta bodaboda hivi. Akisimama pala anapiga simu. Mama, mzee kasimama hapa simuelewi, mama kule pressure ishapanda. Na hata sisi wanaume hatuaminiani. Yaani kuna mtu mkewe akitoka kazini, kuna wanawake wanafanya kazi. Basi akirudi, mume wangu nimerudi, ngoja kwanza usioge. Twende kwanza nikakuchunguze. Uchunguze nini? Huyo hawezi kukupenda. Wivu ukipitiliza ni kero. Ni kero hasa. Haya mambo ya kutokuaminiana wanasema ilianza Ulaya. Wakatengeneza kifaa ambacho hicho kifaa kinaingizwa huko, kinasoma tarehe ya mwisho ya mwanamke kukutana na mwanaume. Kwa hiyo mtu akirudi kazini, za hapa mume wangu, umeshindaje salama? Haya niingie ndani, lete kwanza kale kakipimo tuweke tuone. Na maisha gani haya? Alamana tu izza. Mwingine alikuwa anasafiri kikazi, anaenda nje ya nchi miezi 6, anaambia mke wake, nikirudi sikuruhusu unyoe kwapa, unyoe nywele kwapa wala nywele nyingine za huko. Kwa nini? Ambia kwa sababu ukinyoa itakuwa si rahisi kugundua. Lakini ukiacha hivyo hivyo, kama mwizi kapita nitajua. Sasa mtu mchafu namna hii, wivu mbaya sana. Kwa hiyo pia wivu ukizidi, hatuaminiani, basi hapa hawezi kupatikana mume rafiki wala mke rafiki. Maneno ya mwisho, ili ndoa zibaki salama, haya maneno yazingatieni, na nitaishia haya. Kumtafuta mume rafiki. Wewe baba, kwanza jitahidi kutambua udhaifu wa mwenza wako, na we mwanamke jitahidi kutambua udhaifu wa mume wako. Unajua, ukitambua udhaifu wa mwenza wako utakuwa rahisi kumstiri na atakupenda. Mfano, mume wako udhaifu aliokuwa nao, hajui kuongea Kiingereza. Mmeenda mazikoni, watu wanaongea Kiingereza, basi wewe unatafuta njia za kumhami. Mke wako hajui kuandika, mmepanda kwenye gari, hasa mkisafiri nchi na nchi, kuna mambo ya kuandika mengi, basi lete wife wife, watu wanajua ni mapenzi, kumbe hajaenda darasa. Unampamba pamba. Leo hii sisi ule udhaifu itakiwa umstiri ili akupende, ndo tunauchana live. Shekhe, mimi unamwona mke wangu hajaenda darasa, nyaraka anafungia vitumbua, hajui chochote, yani mshamba mke wangu. Huu ni udhaifu. Hajui kupika vizuri, hana usafi, mfichie akupende. Ah, leo waifu kachoka, kumbe kapika chakula kama bokoboko, ndo wali anapopika hivi. Sio hao wanawake wa Kisingida, ah, kupika hawajui shekhe, we kula kula tu, nitaoa mke mwingine, hawezi kukupenda. Kwa hiyo kwanza jua madhaifu yake upate kumstiri, hilo dogo. Ukishajua madhaifu yake, wewe jua mapungufu yako. Ukijua mapungufu yako, mwenzio ataweza kukustahimilia. Watu wengi wanaomba talaka kwa sababu wewe brother hujui mapungufu yako. Madhaifu ni kitu kinaondoka, si hajasoma. Akisoma udhaifu umeisha. Si sio msafi, akieleweshwa usafi unaendelea. Lakini mapungufu ni kilema, mapungufu ni tatizo. Wewe mwanamke Tambua madhaifu ya mumeo, lakini mapungufu yako. Inawezekana mapungufu yako we mwanamke, una harufu mbaya kwenye nafsi yako na wewe mwenyewe hujui, utaua moyo wa mwenzio. Yareti ungejua nina tatizo hili, usingemiti naye mpaka ujiandae mapema, na lile linavyokushughulisha angalau naye anahisi, hata yeye halimpi raha, anajua hii hali ipo. Ni vigumu tu kumwambia mwenzio unanuka, si kitu rahisi. We mwanaume, tambua mapungufu yako. Mdomo wako mbaya, una harufu mbaya. Ufikiri ni rahisi mkeo kukuambia unanuka mdomo? Ufikiri ni kitu rahisi hichi? Wewe unaweza ukamwambia? Sasa endapo utatambua mwenyewe mapungufu yako, utakuwa unaweka balance. Kikutana na mkeo angalau unakula Big G. Mara nyingine ni maradhi haya, lakini ndio ujijui. Ha, mke wangu, hey, huyu baba huyu unamtoka rohoni kwa haraka sana, kwapa linatema. Kuna wengine ana jasho mbaya. Haya ni madhaifu yako. Sayyidina Ali kana yukallibu kafahu wa yukhatibu nafsahu, alikuwa anageuza viganja vyake anaisema nafsi yake. Sasa ili uyajue, kwa sababu jicho linamuona alokuwa mbali na hata alokuwa karibu, lakini lenyewe halijioni mpaka litumie kioo. Na wewe hujioni mapungufu yako, mchukue mkeo, kaa naye kikao, mwambie naomba unichane, mimi ninayo makamilifu na ninayo mapungufu. Mapungufu yangu ni yapi niambie nijiweke sawa, na makamilifu yangu ni yapi niongeze. Mwingine makamilifu yake ataambiwa na mke wake, mimi napenda smile yako. Basi na wewe ukija utazidi piga mswaki kila saa, mashallah anapenda hivyo. Mimi napenda unavyonikumbatia, chesti chako kilivyokaa mume wangu. Basi kila saa ukija unakuta umekivua, kwa sababu ndo makamilifu yako. Hata wanawake nao makamilifu yao, mimi nina makamilifu gani? Niambia umbile lako mke wangu, umbile lako. Basi naye itakiwa ayaoneshe yale makamilifu yake. Akija, mume wangu nimesahau kijiko, hata hajasahau, anataka uone yale makamilifu. Na wewe ukiona sio unanuna, unasifu mashallah, mashallah, mashallah.